Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi cha Ukombozi wa Yesu, na ni kipindi ambayo nakuletea kila wiki, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo amenipatia ili kunena na moyo wako na maisha yako, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya yale ambaye anaendelea kutenda. Kama vile nilikuambia, ni kanisa ya Redeemer Evangelical Center katika mji wa Ongata Rongai, Nairobi, Kenya, na ni Pastor George Kefa Morara kutoka Rongai. Kwa hivyo umekaribishwa tunapoendelea na ujumbe ambaye ni ukombozi wa Yesu. Kama vile nilikuambia, Yesu ndiye anaokoa, anayeponya, anayebariki, na Yesu amekuja ili kukomboa watu wake. Na tunapoanza tunaingia katika kitabu cha John chapter 3, na ule mstari ni wa 17, na nitasoma: For God did not send his son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Mungu hakumtuma mwanaye ulimwengu ili akahukumu ulimwengu, alituma mwanaye ili akakomboe ulimwengu. Na ukombozi wa Yesu ni kuhusu maisha yako ambaye unayeishi wakati huu, maana nyakati hizi ni ngumu sana, ndiyo tuko na kila aina ya mateso na majaribu, na hiyo mateso imeletwa na shetani na Mungu, kwa sababu shetani alipoingia kule katika shamba la Edeni, ndiyo shida ziliingilia katika ule mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam na Eve, na kule ndiyo shida zilianza mahali pale, na shetani ameendelea kufuatilia mwanadamu, na Mungu hakuchoka ili aokoe mwanadamu, ndiye akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili akuje aokoe ulimwengu, sio kuhukumu ulimwengu. Alikuja kuokoa ulimwengu. Yule ambaye anayehukumu ulimwengu ni shetani. Shetani ndiye anayeleta shida ambayo tuko nayo katika ulimwengu, na Yesu mwana Mungu amekuja kutuokoa, na ndio tukasema kwamba yeye amekuja kuweka watu wake huru. And for this reason the Son of Man was manifest to destroy the works of the enemy, kuharibu kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni nini? Kuleta magonjwa, kufunga kazi ya watu, kufunga njia za watu na kuleta madhara katika maisha ya mwanadamu. Hatungekuwa tunaishi katika maisha ambayo tunaishi sasa hii kama vile Mungu aliyetupangia. Shetani alipoingia ndio hizo shida ziliingia, na ukombozi wa Yesu ni habari ambayo zinaikujulisha Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anainua. Na ndio nanena na wewe ambaye labda unapitia taabu na shida, wewe ambao umefika mwisho, wewe ambao umeona dunia imekukataa. Hapana, kuna Mungu ambaye bado anakupenda, na kupitia Yesu Kristo tumekuja kukombolewa. Na ndiyo Biblia imesema kwamba kwa wale ambaye wameokoka na wamempokea Yesu Kristo hakuna hukumu, maana wao wamempokea Kristo ili apate kuwaokoa na kuwaweka huru. Na ule mstari wa 18 inasema hivi: whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe in him in the name of God and only Son. Ndarudia hiyo mstari 18, whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stand condemned already, because he has not believed in the name of God's one and only Son. Kwa hivyo unaona kwamba wale ambaye tunaweza hukumiwa na shetani ni wale ambaye hatujamwamini mwana wa Mungu aliye hai. Maana shetani ana nafasi ya kufanya kila ambaye anaweza fanya, maana hauna ulinzi kutoka kwa Mungu, maana umemkataa yule ambaye ni mkombozi ambaye Mungu amemtuma ili akuja kwa kusaidia na kuokoa. Yule ambaye anayestahili kuchukiwa zaidi ni shetani, na ninashangaa watu wako kwa shetani, lakini wanasema kwamba mimi simpendi shetani, lakini ukiona kwamba ni matendo ambayo wanaifanya ni matendo ya kishetani, na hivyo hivyo katika yale matendo inaonyesha kwamba wanampenda shetani, Kushinda Mungu. Lakini siku ya leo nataka ukampende Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ili usije ukahukumiwe. Na katika kitabu cha Romans chapter 8 verse 1 inasema kwamba there is no condemnation for those who are in Christ. Hakuna hukumu kwa wale ambao wako ndani ya Kristo. Shetani ndiye anayetuletea hukumu. Shetani ndiye anayetuletea taabu na shida ambao siko katika ulimwengu huu. Na nilikuambia kwamba wakati ambao nilijulishwa habari za Yesu Kristo, hapo ndiyo maisha yangu ilibadilika. Maana baada ya kumpokea, hapo ndiyo maisha yangu ilibadilika na nikaona mkono wa Mungu katika maisha yangu. Na wewe labda unapitia mateso na majaribu, mawazo unasongwa nayo, umefika mwisho katika magonjwa, unatafuta kazi ya upate, umefika mwisho hata kupata mtoto ni shida, umefika mwisho hata mikosi na kufuata. Ninakuambia kwamba Yesu Kristo ndiye anayeponya, Yesu Kristo ndiye anaokoa. Hiyo hukumu yote ambaye inayekuja kwa hizo shida ambayo unaipitia ni shetani, na shetani ameweka watu wengi katika kifungo na ili akawapeleke jehanamu, maana kazi yake ni kuja kuiba, kuua na kuangamiza. Kuangamiza ni wakati ambaye amekutenganisha na Mungu wako, maana hautaonana tena na Mungu, utakuwa kule jehanamu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Lakini Yesu amekuja kutupatia uhai na uhai tele. Uhai ambao unaongelewa ni eternal life, uzima wa milele. Na hata katika ulimwengu ambao tunaishi, Yesu Kristo amekuja kutukomboa. Na alipokutana na Petero na wale watumishi wengine, the 12 apostles, Petero alimuuliza, vile ninaacha mambo yangu yote hivi ninakufuata, nitapata nini? Yesu akamwambia kwamba hapa duniani utapata mara 100 na kisha ufalme wa Mungu. Hapa duniani tunaishi, hatuishi mbinguni sasa hivi, ni hapa duniani tunaishi. Na hapa duniani Biblia imesema kwamba Yesu akasema kwamba hapa duniani tutapata mara 100. Hapa duniani tutabarikiwa, tutainuliwa, tutakombolewa, tutawekwa huru. Na hiyo ndiyo makusudio ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Lakini shetani yeye amekuja kuharibu. Shetani yeye amekuja kukamata roho zetu. Shetani yeye amekuja kutuweka katika kifungo. Lakini Yesu Kristo amekuja kutuokoa na kutuweka huru, na ndio nakuletea ukombozi wa Yesu Kristo. Ukombozi wa Yesu Kristo ni kukomboa wakati uko katika ulimwengu huu, na kisha baadaye upokee uzima wa milele. Usikubali shetani aendelee kukutesa na uko katika unamtumikia kupitia matendo yake, kupitia matendo yako. Lakini mkubali Yesu Kristo ili awe mwokozi wa maisha yako, ili akakuokoe, ili akakuweke huru. Hapa tumefika ni nyakati za mwisho ambaye mashambulizi imekuwa ni mengi kutoka kwa shetani. Tunapata kwamba accident ndio hizo zinaokoa, hata wakijaribu kuweka mizuizi namna gani, unapata kwamba maroho na accidents imeokoa, magonjwa ya kila aina. Sasa hivi kansa inaendelea, tumetoka katika magonjwa ya corona, tumetoka magonjwa. Kuna hata wengine wanaumia, hata wakienda hospitali wanaambiwa kuna magonjwa, wakienda ingine wanaambia magonjwa inaonekana, na tena magonjwa yale yanapotea. Ni hali ambayo ya ulimwengu, ndoa zinavunjika mingi, sio mke mbaya ama mume mbaya, ni maroho ambayo zimeingia katika ndoa. Shetani amejiachilia kuharibu maisha ya wanadamu, lakini Yesu Kristo ako kwa wale ambao wanayemkimbilia wanapata ukombozi, kwa wale ambao wanayemkimbilia wanapata amani, kwa wale ambao wanayemkimbilia wanaokolewa kutoka mashambulizi ya kishetani. Na tunaposoma katika kitabu cha John chapter 8 36, John chapter 8 36. Biblia inasema hivi, John chapter 8 36. So if the Son set you free, you will be free indeed. Kama mwana atakuweka huru, utawekwa huru kweli kweli. Mwana ni Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yeye akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Kwa hivyo yule wa kukimbilia ni Yesu Kristo ili atuweke huru kweli kweli. Hasa hizi nyakati ni ngumu sana, watu wako gerezani ni kwa sababu sio makosa waliofanya, ni roho iliyoachiliwa ndani yao ikawaweka gerezani, na wanaishi katika maisha ya gereza wakiwa wamefungwa na shetani. Kuna watu ambao wanaing'ang'ana kupata kazi, lakini ulimwengu wa kiroho wamefungwa na wachawi ambao ni maagent wa shetani. Kuna watu ambao wanatolewa kafara hata bila kujua.
Kuna watu ambayo wanaenda kwa waganga wakifikiria kwamba kule kwa waganga ndio wanaenda kukombolewa, lakini unapata kwamba hesabu ya mganga ameambiwa ninataka watu fulani, na hivyo ndio siku ile ambaye labda umeenda kwa ule mganga ndio unafikiria kwamba anaenda kukukomboa, ndio anakupeana kwa shetani, na hivyo ndio naye ametoa sacrifice. Kuna vitu ambavyo zinaendelea katika ulimwengu ambaye watu hawajui, lakini ukiwa na Yesu Kristo uko na kinga inayotoka juu mbinguni kwa Mungu. Ndiyo nasema kwamba kama mwana atakuweka huru, utawekwa huru kweli kweli. Haijalishi yale ambayo unayepitia mtazamaji, haijalishi yale ambaye uko ndani yake. Wewe ambao ushaokoka, Yesu anakuita upate kuokoka. Wewe ambao umefika mwisho, mtumainie Yesu. Wewe ambao umeomba, umeona kwamba nimeomba sana, nimefunga sana, nimefanya hili sana, lakini sijaona mkono wa Mungu. Vumilia mahali ulipo, Mungu anakujua, na muda mchache tu utaona mkono wa Mungu. Ule ambao unayerudi ni kwa hali ya hatari, maana shetani kazi yake ni kuicha, kuiba, kuua na kuangamiza. Kazi yake hakuna chochote ambayo shetani yako nayo. Hata wale ambao wameenda kwake ndio wanateseka zaidi, lakini tunapomkimbilia Mungu tunaona ukombozi wa Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo. Na when the Son set you free, you will be free indeed. Utawekwa huru kweli kweli. Nataka tuende katika kitabu cha Luka 8, tuone huyu mtu alikuwa na shida ambaye hakuna mtu yeyote angemkomboa. Wanadamu walijaribu kumkomboa lakini haikuwezekana. Lakini neema ya Yesu Kristo ikamkomboa. Alipopitia mahali pale, mtu huyo alikuwa pale makaburini. Kwa hivyo nitasoma katika Luka 8 kuanzia ule mstari wa 27. When Jesus stepped ashore, he was met by a demon-possessed man from the town. For a long time, this man had not worn clothes or lived in a house, but had lived in the tombs. When he saw Jesus, he cried out and fell at his feet, shouting at the top of his voice, "What do you want with me, Jesus, Son of the Most High God? I beg you, do not torture me." For Jesus had commanded the evil spirit to come out of the man. Many times it has seized him, and though he was chained hand and foot and kept under guard, he had broken the chains and had driven by the demons into the solitary place. Unaona, huyu ni mtu ambaye alikuwa na roho ya uwazimu na alikuwa anaishi kule makaburini, ametolewa kwa nyumba yake, hata ametolewa kuvaa nguo, amebadilishiwa maisha. Na Biblia inasema huyu mtu alikuwa amepakawa na mapepo, na Yesu alipopitia mahali pale na ule mtu akamuona. Kwa sababu Yesu amebeba upako wa kipekee, alipopitia mahali pale tayari upako wa kipekee ulikuwa na yeye, nguvu za Mungu zilikuwa mahali pale, na zile mapepo zikatekwa nyara, na hivyo ndio zikaserenda kwa Yesu Kristo. Maana hakuna jina lingine ambayo tumepatiwa la kutoa mapepo, ni katika jina la Yesu Kristo tunayetoa mapepo, ni katika jina la Yesu Kristo tunayekemea mapepo, ni katika jina la Yesu Kristo tunaikemea magonjwa, tunaikemea taabu na shida, tunaikemea kila roho ambaye inayetumwa kugandamiza maisha yetu. Na Yesu alipopita mahali pale akakutana na ule mtu alikuwa pale makaburini, mtu ambaye alikuwa amepakawa, mtu ambaye alikuwa kama wazimu, maana hakuwa na nguo, alikuwa na nyumba kule, ndiyo ilikuwa ni nyumba yake. Unaona vile shetani anabadilisha maisha ya watu, maana Biblia inasema alikuwa amepakawa na mapepo, na mapepo sio malaika, mapepo ni maroho machafu. Kama kuna mchawi anayekusukumia mapepo, anatumia roho ya kiuchawi. Kama ni mganga, anatumia roho ya uganga. Kama ni mairisi, ile mairisi siko na mapepo. Na hivyo hivyo ule mtu alikuwa amekamatwa ni mapepo ambayo iliachiliwa katika maisha yake. Ni mtu ambaye alikuwa mzima, ni mtu ambaye alikuwa anatembea, ni mtu ambaye alikuwa na nyumba yake, ni mtu ambaye alikuwa amevaa nguo, lakini unaona kwamba ile mapepo zilipoingia ndani yake zikabadilisha Hali ya maisha yake, na hivyo ndio shetani anatesa watu. Yule ambaye anaweza kukomboa mwanadamu ni Yesu Kristo, na Biblia inasema kwamba ule mtu alikuwa mahali pale akiteseka, ametenganishwa na watu wake, na watu walipojaribu kuenda kumfunga na kamba hawakuweza, maana zile kamba zilikatika. Wanadamu hawezi kukusaidia, ni Yesu Kristo anayeweza kukusaidia. Ule mtu aliteseka mahali pale, na Yesu alipofika mahali pale, zile mapepo zikaanza kusurrender, maana kuna uwezo katika jina la Yesu, kuna uwezo wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Na mapepo zikauliza, uko na nini mwana wa Mungu? Usitutese, usitutese. Mapepo zilisurrender zikijua mamlaka ambaye Yesu Kristo ako nayo. Kama shetani alikuwa na uwezo, singe challenge Yesu, lakini Yesu alikuwa na uwezo, na Yesu ako na uwezo juu ya shetani. Yesu ako na uwezo juu ya kila roho na kila pepo ambaye inayekutesa, na mapepo mengi ndiyo inayegandamiza watu. Kuna watu ambao walali usiku wananyongwa, kuna watu ambaye mikosi inawafuata, maroho inawafuatilia, ndoa hazina amani, kazi zimeharibiwa, biashara ndio hizo, wengine wako katika taabu hawajielewi, wengine walikuwa na mali lakini sasa hivi hawana mali, ndoa zimevunjika. Kuna wengine ni tasa ambao wamejaribu kila mahali ambao hawapati watoto, wengine ndio wanapitia mambo ya kiajabu katika maisha yao, lakini kuna Yesu Kristo anayekomboa. Ule mtu alikuwa mahali pale, watu wao walijaribu kumtoa mahali pale, lakini hawakuweza, maana hawakuwa na uwezo. Ni Yesu Kristo alikuwa na uwezo, na zile mapepo zilivyoona Yesu Kristo zikasurrender, zikasurrender kwa sababu katika jina la Yesu Kristo every knee shall bow. Hizo shida lazima ziondoke, maana Yesu amekuja kutuweka huru na atuweke huru kweli kweli. Tunapoendelea kusoma Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Jesus asked, "What is your name?" Legion, he replied, because many demons had gone into him. Yesu akaziuliza, munaitwa nani? Sisi ni Legioni, maana mapepo mengi imemwingia. Unaona, ni mapepo imemwingia ule mtu na ikabadilisha maisha yake, ikabadilisha maisha yake. They begged him repeatedly not to order them to go into abyss. Mapepo hazitaki kwenda kuzimu, maana zinajua kuzimu vile kuliko, maana zinajua zikienda kuzimu zinaenda kuteswa, maana hazijakamilisha kazi. Na kule ndio shetani atataka uende, maana kuzimu sio mahali pazuri. Mapepo angalia, asitaki kwenda, na shetani hana huruma. Hizi mapepo zinakandamiza ule mtu na hazina huruma. Hakuna siku shetani atakuhurumia, maana hivyo ndio akianzisha kazi katika maisha yako atakamilisha. Hata iwe ni wachawi, ni waganga, ni watu wenye wivu wameenda kutafutia mairizi na kuharibu maisha yako, hawatakuhurumia, maana roho ya kishetani imeingia ndani yao. Hakuna roho ya Mungu, hakuna roho wa Mungu ndani yao. Kwa hivyo Biblia ikaendelea ikasema, a large herd of pigs were feeding there on the hillside. The demons begged Jesus to let them go into them, and he gave them permission. When the demon came out of that man, they went into the pigs, and the herd rushed down the steep bank into the lake, and it was drowned. When those tending the pigs saw what had happened, they ran off, reported this in the town countryside, and the people went out to see what had happened. When they came to Jesus, they found the man from whom the demons had gone out sitting at Jesus' feet, dressed and in his right mind. They were afraid. Unaona mapepo zilipotoka ule mtu, Biblia inasema kwamba watu walipokuja kule wakampata amekaa, mawazo yake imerudi na amekuwa sawa na amevaa nguo. Hiyo ndio ukombozi wa Yesu Kristo. Ile seta ambayo shetani amekuweka, Yesu amekuja kukuondoa katika ile seta, kukuregeshea maisha yako. Maana mtu huyu alikuwa ameteseka, ametenganishwa na jamii, ametenganishwa na baraka za Mungu, ametenganishwa na amewekewa maisha ingine ya kuishi ambayo sio maisha ambayo Mungu alimuumbia, na kwa hivyo akawa anateseka. Lakini Yesu alipomkomboa akamregeshea maisha yake, na mtu ule akarudi into his right mind, akaanza kufikiria, akaanza kuona nguo, akaanza kujihisi kwamba hapa niko si mahali pazuri, Na hivyo ndio Yesu anakuregeshea maisha yako. Kama ni kazi ambayo umetafuta ama ulifutwa kazi, kuna kazi ambaye Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako. Kama ni magonjwa imekutesa miaka mingi, unaenda kuponywa na utaenda kuachiliwa huru. Kama ni ndoa hujapata mtoto, Mungu anaenda kuachilia mtoto. Kama ni mtu ambao unaililia ambaye amepotea, iwe ni watoto, iwe ni nani mtu wenu, kuna uregesho ambaye Mungu anaenda kuachilia juu ya maisha yako kupitia Yesu Kristo. Kama ni mambo ambaye inayekusumbua, uko na hofu na wasiwasi, kuna siri za watu ambao zimefichika ndani yao, Yesu anaenda kukuondoa katika hizo siri. Yesu anaenda kukuokoa. Kuna wengine hata kulala imekuwa ni shida, unapata kwamba unalala kwa nyumba yako lakini unajipata kwa milima, wengine unajipata kwa bahari, wengine unajipata unakimbishwa na nyoka, wengine unapata unakimbishwa na watu, wengine unaona uko kwa kikao, lakini hayo yote Yesu anaenda kukomboa, maana hizo ni roho za kimapepo, hizo ni roho za uchawi, hizo ni roho zinaikandamiza maisha yako. Yesu ndiyo mkombozi wetu na amekuja kutuweka huru ili tupate kuwekwa huru kweli kweli. Mapepo, nilikuambia mapepo ni nini? Ni maroho ambao zinayotumika na shetani. Haijalishi umefunga nyumba yako na kifuli namna gani, ni roho ambaye wachawi wakituma ama yeyote yule amekuendea, akisiachilia sitakufikia mahali popote uliko, na ni roho ambaye hauwezi kuitambua mpaka uwe na roho wa Mungu ndio unaweza kutambua. Na hizi mapepo ndio zinaifanya madhara katika maisha ya watu, zinaharibu ndoa za watu, zinakosa na employment, inafanya watu wengine usiku hawalali, ni ndoto. Inafanya watu wengine mikosi na wafuata, watu wengine wanaishi katika umasikini, watu wengine hakuna kuendelea katika maisha yao, watu wengine unapata rejection, watu wengine unapata maisha imekwama, unajaribu mambo hivi na hivi lakini haiendi, na hizo mapepo unapata zimekusunguka. Lakini Yesu Kristo ako mahali hapa ili aende akakuweke huru. Na siku ya leo naenda kukuombea na najua kwamba hakika Mungu anaenda kuonekana katika maisha yako. Kuambia kwamba distance is not a barrier. Haijalishi kule uliko, na hii maombi ni roho. Popote utakaposikia ikanda na ukaamini na ukapokea yale maombi, itafanya kazi katika maisha yako. Yesu ndiye anayeponya, sio sisi tunayeponya. Tulimpokea, ako ndani yetu na sisi tuko ndani yake, na akasema chochote tutakayeomba atatupatia. Na sisi kama watumishi wa Mungu ametuita ili tukafanye ile kazi, maana alisema endeni kote ulimwenguni mkahubiri habari njema za ufalme. Yeyote atakaye amini mbatize, na hii miujiza na ishara itaandamana naye, na mtawekelea watu mikono na wataponywa, mtaombea watu na mapepo itawatoka. Na siku ya leo mahali ulipo, nataka niende nikakuombee. Haijalishi yale ambayo unaipitia, Yesu ndiyo mkombozi, na ndio nimekuletea kipindi ambayo kinasema ukombozi wa Yesu Kristo. Hizo vizuizi, hiyo magonjwa, hiyo taabu itaenda kuondoka katika maisha yako. Kwa hivyo inamisha uso wako mahali ulipo tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, tazama watazamaji wangu na wakabidhi mikononi mwako Mfalme. Kutana na ule mama, mzee na kijana na mtoto anayeteseka. Ninaachilia mkono kuharibu kila ufalme wa giza, roho zote za uganga na uchawi, roho zote za madhabahu za ukoo, laana zote zilizotamkwa kinyume cha maisha yao. Ninazikataa na kuzipinga katika jina la Yesu. Ninawaachilia huru ulimwengu wa kiroho, ulimwengu mwili. Ninavunja kila utawala giza. Yesu mwana Mungu, kila magonjwa na maradhi ya kila aina ninaikemea katika jina la Yesu. Roho za uchungu na maumivu ninaikemea katika jina la Yesu. Kila roho ya divorce na iharibu. Ninaachilia amani katika ndoa. Yesu mwana Mungu, yule ambaye hajapata kazi na achilia kazi, na achilia biashara, na achilia breakthrough katika maisha yao. Vizuizi na vikwazo zimewekwa na karibu zote katika jina la Yesu. Na hiyo mikosi imepana hiyo ndoa. Na wale ambao wako gerezani Baba, natuma neno lako ukakomboe. Na wale ambao wako na kesi na ukapiganie. Leta amani katika ndoa, na wale watoto wapate kufaulu katika mitihani yao na masomo yao. Ninaachilia kifedha, ninaachilia amani. Wacha mkono wako kae juu ya maisha ya watu wako. Asante kwa kuponya, asante kwa kukomboa, asante kuachilia huru katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, tuonane katika kipindi kingine. Shalom, shalom.